Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Sallallahu wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruka wa nakfur wa naqla'u wa natruku man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidd bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udzu bika min 'adhabin nar. Leo insha Allah ta'ala tutaianza tafsiri ya Suratu Takwir baada ya kumaliza Suratu Abasa. Suratu Takwir ni katika sura ambazo zimeteremka Maka kabla ya Mtume kuhajiri kwenda Madina. Wa ayatuha 29, na aya zake ni aya 29. Yaliyomo katika sura hii, tutakuwa tukipata habari juu ya mambo yafuatayo. Suratu Takwir min as-suwar al-makkiyya. Kwanza, Suratu Takwir ni katika sura ambayo imeteremka Maka. Wa hiya tualiju haqiqataini, nayo inashughulika na kuleta matibabu, kutibu nyoyo za viumbe ambao wana maradhi, wana utata juu ya mambo mawili. Ima hawaamini kabisa, wa ima wanaamini lakini kuamini kwenyewe wanakubali kuna baadhi ya mambo na mengine hayawi. Mambo mawili haya ambayo itakuwa ikishughulika nayo mno sura hii, hamataini, ni katika mambo mawili muhimu mno. Umuhimu wake ni muhimu kwa mu'min na vile vile ni muhimu kwa kiumbe mwingine yote yule ambao ni katika jamii ya binadamu. Huma, mambo mawili haya, haqiqatul qiyama, kwanza ni hakika ya tukio la kiyama. Tukio hili ni muhimu mno kukubaliwa na kuaminiwa na wenye kuamini, na vile vile tukio hili ni muhimu mno kukubaliwa na kila kiumbe katika viumbe jamii ya binadamu na majini pia. Hilo la kwanza ambalo sura hii itakuwa inashughulika kulizungumzia tukio la kiyama. Wa haqiqatul wahyi wa risalati, na hakika nyingine ni hakika ya wahi na ujumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo mawili ni muhimu mno. Wa kilahuma min lawazimil imani, na yote mawili haya ni katika mambo ya lazima katika imani. Wa kilahuma min lawazimil imani, na yote mawili haya ni katika mambo ya lazima ya imani yaaminiwe. Tena kuaminiwa kwa mambo haya imekuwa ni jambo la mwanzo kabla ya mtu kuanza kutenda ibada za kumwabudu Mola wake.
Na ndiyo maana sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zimeteremka Maka, na takriban sura zote ambazo zimeteremka Maka takriban kabla ya Mtume kuhajiri kwenda Madina zimekuwa zikishughulika na jambo la kuelimisha watu hakika ya kumpokesha Mwenyezi Mungu katika fani ya tauhid. Kabla ya kutoa amri yoyote Mwenyezi Mungu ya kuabudiwa yeye, amewataka kwanza viumbe vyake vikubali kuwa kuna Mungu aliyewaumba wao, tena ni mmoja, na isitoshe kuwa ni mmoja tu, ni mwenye uwezo usiolinganishwa na yoyote katika viumbe vyake. Isitoshe kuwa ana uwezo tu, ni mwenye ilmu isiyofanana na yoyote. Isitoshe kuwa na ilmu vile vile, ni mwenye kusikia umbali wowote na kwenye uchochoro wowote na mwenye kuona pahala popote. Mwenyezi Mungu ametaka kwanza viumbe waamini yeye kwamba yupo na ni mmoja na ni mwenye uwezo kila kitu. Halafu tena mbele baada ya hayo waamini mambo kama kuamini mitume, kuamini vitabu, kuamini malaika, kuamini siku ya mwisho. Hapa katika sura hii Mwenyezi Mungu atataja kuaminiwa katika mambo mawili muhimu mno, jambo la kuaminiwa siku ya mwisho na jambo la kuaminiwa wahi, yani Qur'an al-Karim. Hapo ina maana ya kitabu, na pamoja na hayo limo jambo zima la kuaminiwa mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad, na halafu itagusiwa kidogo vile vile habari ya kuamini malaika ndani ya sura hii. Hayo ni mambo muhimu mno katika daraja za imani, kwenye nguzo za imani. Kwa hakika, kabla mtu hajatenda ibada yoyote, haya mambo anatakiwa yawe ameyashiba vizuri katika moyo wake, yamejaa tena yameaminiwa vilivyo. Sio aamini mtu vile anavyohisi yeye, aamini vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Asije pahala akaja mtu akavutwa na maneno ya kipuuzi, maneno ya mabarazani kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu akamwamini vingine, kuhusu habari ya mitume akaiamini vingine. Asije halafu baadaye akaanza kukubali maneno yanayosema mabarazani. Kwa mfano kuhusu mitume, kuna mtume wa Mungu alikuwa na wake 99. Siku moja katika matembezi yake kapita pahala, akamuona mwanamke mmoja mzuri mno, naye alikuwa mke wa watu. Akampenda, akamtamani, akawa ni mzuri kuliko wale alionao 99. Akatoa amri watu waende katika kupigania jihadi. Kumbe ndani yake anamkusudia mtu maalum. Mtu huyo alikuwa ni mume wa yule mke ambaye akamwona ni mzuri sana, akamlazimisha kwenda katika jihadi kule ili ende akauawe, halafu yeye apate kuhozi mwanamke yule, apate kumjumuisha wawe ni 100, na akalifanya hilo na likawa ni mazungumzo mabarazani. Hakuna alama ya ukweli katika habari hizi, hata ukweli wenye kulinganishwa na punje ya mchanga moja, hata kwenye alama ya punje ya mchanga haingii moja. Katika sura hii tuwe makini kabisa patakapotajwa habari ya ujumbe, ni katika mambo ya imani. Manake asipate maskhara mtu katika kuwaamini wajumbe. Kuwaamini wajumbe si kukubali tu wale 25 waliotajwa kwenye Qur'ani ikawa nawajua kwa majina, hum Adam wa Idris wa Nuh Hud Saleh Ibrahim kadha kadha kadha. La, hiyo ni sehemu tu katika kuwatambua, lakini hakika ya wajumbe ni hakika gani? Wao ni kina nani? Mwenyezi Mungu huwa anafanya nini kwanza kabla ya kuwapa kazi hiyo maalum ya ujumbe? Huwa kwanza anachagua vipi na wao wana sifa gani? Kabla hujaanza kupokea maneno mbalimbali, kwanza uwe na ilmu nzima ya kuwakubali wajumbe wao ni kina nani. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake, yeye Mwenyezi Mungu anajua ni wapi pa kuweka ujumbe wake. Hilo likutoshe kwamba hatopeleka ujumbe wake akampa mtu ambaye ana asili ya mambo mabaya, kisha kuwa wizi, kisha kuwa asharati, ana nia mbaya, mchafu wa vitendo. Hafanyi hivyo. Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu si kama anavyodhaniwa na wengine. Yeye Al-Hakim ni mwenye hikima kubwa, Al-Alim anajua hakuna kitu Baada ya muda kwamba labda aya, sikumtambua hata kwa habisi huyu, sijampa utume wangu mie. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu habari hii. Alamu, yeye anajua haithu yajalu risalata, ni wapi anapoweka ujumbe wake. Kabla ya kumpa humtizama yeye ni nani. Ittala Allah, yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, katika kuhakikisha haya Bwana Abdullah ibn Mas'ud anasema ittala Allahu ala qulubi al-ibadi jami'an, ameziangalia Mwenyezi Mungu nyoyo za viumbe wote. Fawajada qalba Muhammadin khaira qulubi al-ibadi fakhtarahu lirisalati, akauona moyo wa Muhammad ni moyo ulio bora kabisa kuliko viumbe vyote, akamchagua kumpa huo ujumbe wa mwisho, akaona muhimu zaidi kuliko wote uliokamilika. Manake hii ndiyo hali ya mitume inayokuwa. Kwa hivyo tutapokuwa tunadurusi sura hii kama kawaida ya Qur'ani, yataka kupewa heshima yake kubwa sana ya utulivu wa kusikiliza na kukaa kimya, na halafu kutathmini uzito wa maneno Mwenyezi Mungu anaozungumza kwenye kila kalima, kwenye kila harfu, kwenye kila jumla, kila sentensi uiendee ndipo kuifikiria. Si maneno tu ya mabarazani haya kwamba anasema yoyote, haya ni maneno anasema Mwenyezi Mungu. Na uzito uliopo katika sura hizi za Makia hizi ni kwamba panatafutwa kitu imani. Mwenyezi Mungu kwanza ataka aaminiwe vilivyo kabla ya mtu kuinuka akatenda jambo la kumwabudu Mola wake, akawa anakusudia kujikurubisha, kwani huwezi kumwabudu vyema, humtambui cheo chake, hujui heshima yake, usiyemtambua wala hutoweza kuwapa heshima inayostahiki hao wajumbe waliotumwa na yeye kama hukupata ilmu maalumu kuhusu wao, na wala huwezi kujua vitisho na vishindo na makamio ya Mwenyezi Mungu ya siku ya mwisho ya Kiyama mpaka uelezewe kinaga ubaga kwa kila aina ya mifano, ndipo utapojua kwamba aha, huku kwa hakika kumekusudiwa mambo makubwa. Bila ya hivi, kwa masimulizi tu madogo madogo, kuna kiyama, kuna hivi, kuna moto, huweza kuona kama ni mambo ya kipuuzi puuzi tu, uzito wake umekuwa ni mdogo mbele ya nadharia ya watu. Lakini haya mambo tutakuja kuyapata kwenye Qur'ani kwa namna ile ambayo Mwenyezi Mungu ameona awasimulie viumbe vyake kwa kiasi cha zile akili zao za kibinadamu ziweze kufahamu kwamba huko kuna mambo makubwa. Kwa hivyo sura hii ni miongoni mwa sura za Maka ambazo zimekusudiwa imani kwa hakika. Hamna amri ya kuswali humo Maka katika sura zake, wala amri ya kufunga, wala ya kutoa zaka, wala ya kuhiji, ila ni katika jambo la imani kwanza. Na kama tuzijuavyo nguzo za imani kuu, nguzo kuu za imani ni sita: antumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir. Halafu baadaye inakuja nyingine, wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Ni mambo sita kiasi. Hapa Mwenyezi Mungu atazungumza baadhi katika hayo. Wa hiya tualiju haqiqataini, sura hii inaleta matibabu, kutibu, inafanya udaktari mkubwa kutibu katika nyoyo za watu hakika mbili hamataini ambazo ni muhimu mno. Huma, hakika mbili hizi, haqiqatul qiyama, moja ni hakika ya tukio la kiyama. Hakika si mambo ambayo ni sadiki ukipenda, ni hakika, kwa sababu mzungumzaji wa hayo ni mwenyewe Muumba wa mbingu na ardhi asiyeshindwa na jambo lolote. Wa haqiqatul wahyi, na itakuwa inashughulika sura hii kuleta matibabu maalum ya kutibu katika nyoyo za viumbe juu ya hakika ya wahi. Haya mambo mawili katika mambo mazito hawakubaliki na viumbe wengi, population kubwa ya viumbe wengi hawakubali jambo la hakika ya kiyama wala hakika ya wahi. Wanaona watu wamepoteza wakati wao, wameamini kipupusa, wameamini kipumbavu, hawakutumia akili zao kuona kwamba binadamu atakufa, aoze, avurugike makaburini kwa miaka na miaka, halafu ende akawe mzima tena mara ya pili. Na wanaona ni katika mambo ya kipuuzi sana kwamba mtume wa Mungu amesema maneno ati kapewa na Mola wake kwa namna ambayo ya kimiujiza. Wanaona kama ni mambo ya maskhara, kama ni mambo ya uongo, hususan mambo yenyewe yamekuja kuondosha matamanio yao yanayowavutia, imekuja kuyakatakata, wakaona mambo ambayo ya fujo fujo tu wanafujiwa wao. Wa risalati, pamoja na hakika ya wahi na hakika ya ujumbe. Wa kilahuma min lawazim al-iman, Na yote mawili haya ni katika mambo ya lazima katika kuaminiwa. Kwenye imani ya muumini lazima aamini vyema tokeo la kiyama. Kuamini tokeo la kiyama si kusema tu au kuitakidi kwamba kiyama kipo, bali hakika ya kuamini tokeo hilo ni mtu kuonekana kwamba yumo katika kujikinga, yumo katika kuogopa, yumo katika kutii amri za Mola wake. Hapa ina maana kwamba yuko kwenye hakika ya imani kwamba anaamini akhira kwa kweli. Lakini kama amekubali tu halafu amedharau, anaona kwamba anaweza kuwahi kufanya kwanza matamanio yake, halafu atapata wakati wa kuogopa kiyama, hapa imekuwa anajidanganya mwenyewe, hamdanganyi mtu mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu juu ya yeye nafsi yake anaweza kujigundua kwamba anaamini au haamini, walau alqa maadhira, hata kama ni mwenye kujipa nyudhuru za uongo za kujidanganya mwenyewe, kujipa moyo. Nafsi yake mtu anajijua sasa kwa ile dharau alionayo au umuhimu alionao katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Maana jambo ukiliamini hasa kama la hatari, inakuwa huwezi kulifanyia dharau. Kama unajua hasa kama si kwenda mapema kazini kwa watu kutakuwa na matatizo, mtafukuzwa, mtaambiwa chukue likizo bila malipo, halafu baadaye mtafukuzwa, watu wako watakula nini? Hii ni katika baadhi ya mambo ya hakika. Mtu anajua kama si kwenda kibaruani kwa watu, hakika ya mambo itakuwa mabaya. Basi hivyo ndivyo anaonekana anavyojihimiza na anavyochunga unga wake, anaogopa kweli kweli kuja kuharibika mambo, na anakuwa mkali kuambia wengine kwamba mwataka kunitilia kitumbua changu mchanga. Ya pale imekuwa na hakika ya jambo muhimu kwamba litampotea. Mfano huu ndio mfano wa kuamini akhira. Mtu akiamini akhira anatakiwa aonekane vile ambavyo anachunga chunga kitumbua chake kisikaingia mchanga, kitakaingia motoni, asije akakadhirikiwa na Mwenyezi Mungu akakaa pahala penye adhabu milele. Hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu anataka kuyasimulia katika sura hii. Sasa basi, ili tuwe tunajua tunafanya nini ndani ya Qur'ani, ni vyema kupata utangulizi wa sura ukajua yale yaliyomo, na sura itakuwa inaanza na mambo gani. Kwanza sura nzima itakuwa inatibu mambo mawili, hakika ya kiyama na hakika ya wahi pamoja na ujumbe. Halafu itakuwa ndani yake katika hayo mambo ya wahi na ujumbe kuna kitu cha kuamini malaika hapo, anataka Mwenyezi Mungu aaminiwe malaika ili kuthibitisha huo ujumbe wenyewe umekuja na wahi. Huu wahi ni nini hasa? Ibtadaat suratul karimatu, imeanza sura hii tukufu bibayani alqiyama, kwa kubainisha habari ya tokeo la kiyama, wama yusahibuha,
Na yale ambayo yatafatana nayo hiyo kiyama yenyewe. Kuna mambo ambayo yatakuwa yamefatana, yamesuhubiana na kiyama. Katika mambo namna gani yaliyofatana na siku hiyo?
Min inqilabi kauni hailin, katika kugeuka huu ulimwengu, mgeuko wa kutisha, mgeuko wa vishindo, mgeuko wa kiajabu, mgeuko ambao kama atakuwepo hai yule mwenye kuona namna gani unabadilika ulimwengu, ndivyo sivyo unakuja unaharibika haribika. Kama atashuhudia mtu kwa hakika hatoweza kubaki na akili timamu, ila akili tamruka, asijue hasa kwamba yeye ni nani, yuko wapi, anatakiwa afanye nini. Hata kama atakuwa na mwanawe mchanga, mwanamke anamnyonyesha, akili tamruka ni kumtupilia mbali mtoto mchanga. Si kuzunguka akili tu, bali kutokana na ile nguvu yake ilivyo, hakuna kiumbe chochote ambacho kitakuwa na stamina ya kuweza kuwa stable hivyo alivyo na hapo alipo, kwamba hatetereki, yuko pale pale, ana balance ya kutosha, hayumbi. Ni kwamba kitamtoka mwanamke chochote kilichoko tumboni, ikiwa mimba ni pevu au changa, tokelea mbali. Hayo ni katika baadhi ya mambo ambayo sura hii itakuwa ikiyazungumzia ili kuonyesha hakika ya tokeo hilo. Anataka Mwenyezi Mungu liaminiwe. Na tizama Uislamu ulivyo. Wasiofahamu dini hii, maana ni dini ambayo imekosa kabisa kufahamiwa hakika yake. Wanasema wataalamu, Uislamu umekuwa the misunderstood religion, ni dini iliyokosewa kabisa kufahamiwa, wengi hawakuifahamu.
Kuanzia waliokuwa si Waislamu na hata Waislamu wenyewe wamefahamu sivyo Uislamu. Kwa hivyo wengi wanadhani ya kwamba kuamini akhira ni katika jambo la kiimani tu, si jambo dharuri. Kwa hivyo wengi wanapozungumza mambo wanazungumzia kwamba dini tunaiachia mbali na mambo yake, mambo ya dini ni mambo ya kuingia ya kuamini tu, ni mambo ya imani tu, na kwa hivyo kila mtu atakuwa na hiari yake ya kuamini apendavyo, hata kama ataabudia jiti, hata kama ataabudia mnyama kama ng'ombe, ataachiwa kama alivyo. Hapana, ingawa hakuna kutezwa nguvu, lakini kuna haja ya kufahamishana ulazima uliopo katika kuyaamini mambo ya imani ya Kiislamu, kwa sababu akipatikana au wakipatikana wenye kuamini jambo moja tu kwa ukamilifu la imani kama la kiyama, la akhira, basi bila shaka watu watategemea katika nyumba zao, katika vijiji vyao na katika nchi zao, na dunia nzima itakuwa ni ya salama kwa kuamini akhira moja tu. Kila mtu atakuwa anamuona mwanamke kama kwamba ni mama yake au kama kwamba ni dada yake. Mwanamke mwingine atamheshimu, atamkujia heshima yote, na kila mtu ataona mtoto mwenziwe ni kama ni mwanawe. Hakutokuwa na fujo za kuharibu watoto wa watu wanaume kwa sababu ya hofu ya kuaminiwa jambo moja la akhira peke yake. Sasa Qur'ani inaposoma kwa hakika inatakiwa kupewa hasa masikio na nyoyo zitulizwe, watu wafahamu hasa Mwenyezi Mungu anazungumza namna gani, na yataka Waislamu vile vile waidurusi vyema Qur'ani kwa hakika, wawe na uwezo wa kufikisha ujumbe huu vile hasa ilivyokusudiwa, tusije tukaamini kijuujuu hii Qur'ani yenyewe, tusije tukawa tumeiamini na kuichukulia mambo vile ambavyo tunavyohisi sisi Qur'ani labda mwisho wake kwenye mahikma kusomea watu waliokufa na hivi na hivi. Hii kwa hakika ni salama ya dunia, ni salama ya akhera, ni salama ya kiwiliwili, ni salama ya kila kitu. Asingetoa Mwenyezi Mungu jambo lolote liaminiwe ila ligharadhin ma, kwa lengo maalum, na faida sio kwamba atapata yeye muumbaji. Hana haja ya lolote, amekusudia salama kwa viumbe vyake, amekusudia mema kwa viumbe vyake. Na bila ya kuaminiwa hayo, ina maana mtu akiondosha hofu ya kuamini akhira, sasa amekuwa nunda. Ina maana kwamba afanye apendavyo, ni kwamba ataua. Kwake kutoa roho ni kitu kama kufikisha kunguni tu basi, roho ya binadamu, hakuna imani ya akhira. Ndiyo maana mwanamke anachukua mimba miezi 9, anaogopa aibu labda, basi kwa hivyo alichokizaa kiumbe kina roho, binadamu kama yeye, anakitupilia mbali pahala. Hii yote ni nini? Ni kutokuaminiwa akhira. Angelifundishwa mtu mambo yalivyo akaamini vile, asingefika mwanadamu kumtupa mtoto mchanga aliyemchukulia mimba miezi 9. Haya yote mambo yanayoleta taabu na mashaka katika jamii, kwa hakika Uislamu umekosekana kufahamiwa ile hakika yake ilivyo. Na hata kwetu sisi wenyewe Waislamu hatukuona kwamba ni dharura kubwa kuichomeka imani ya kuaminiwa akhira ndani ya nyoyo za viumbe, kuanzia Waislamu wenyewe na hata wale waliokuwa si Waislamu, kuichomeka imani hii na kuwapa sababu na kuwapa hoja madhubuti za kimsingi. Kama itaaminiwa hii, basi kwamba dunia nzima imetegemea, na ikikosekana kuaminiwa hiyo ndio basi watu wote manunda, fanya upendavyo manake. Kwa hivyo sura imeanza na kubainisha mambo ya kiyama, wama yusahibuha, na yale ambayo yatafatana nayo siku hiyo, yataongoza nayo pamoja, chanda na pete yanakwenda pamoja sambamba. Mambo gani hayo? Min inqilabi kauniyin hailin, kutokana na mpinduko, kutokana na mgeuko wa dunia nzima, mgeuko wa kutisha, mgeuko wa ajabu, mgeuko wa fadhaa. Mambo hayo Mwenyezi Mungu huwa anayaonyesha mifano yake ili watu wasije kuona too much. Ndio itakuwa hivyo. Waislamu wajua kutishana hivi, nyota zitakuvunjika, mwezi kuanguka, bahari kuwaka moto. Haya mambo Mwenyezi Mungu anayaonyesha katika sehemu nyingi kwenye ardhi. Matokeo anayozungumza kwenye Qur'ani kwamba patafanyika
Hivi patafanyika hivi, anaonyesha katika dunia hii earthquake yanatokezea ndani ya ardhi hii, hutokezea ajali za moto katika sehemu mbalimbali, na watu wakaona nini hakika ya moto unapolipuka. Hutokezea mafuriko, mito ikajaa na bahari kupasua kuta za nyumba, kuta za nini, halafu ikaingia ndani ya majumba ya watu maji, na watu wanaona nini maana yake maji. Wachilia mbali baharini, kijimvua chepesi kilichochukua labda saa moja, saa mbili, saa tatu hivi, kijimvua cha kutwa moja kwa muda 3 hours, watu hawajijui pa kulala tena, maji mpaka vyooni, vyoo vyatapika, kinyesi hicho kinaingia nyumbani. Sasa tahamaki, magonjwa yamelipuka. Haya yote ni salamu zake Mwenyezi Mungu atuletea. Nimekuzungumzieni mambo ya kutisha, mnashtushwa na hayo madogo, basi kuna tokeo kubwa linakuja. Si maana ya kibubusa, ni mambo Mwenyezi Mungu anayafanya hivi hivi. Yashmuru shamsa, jambo hilo la mbadiliko wa dunia wenye kutisha unakusanya jua. Jua ndo litakalokuwa chanzo cha mambo yote ya maharibiko. Yashmuru shamsa, hapa tuzingatie vizuri kuhusu jua linaleta faida gani na manufaa gani katika dunia hii, katika ardhi hii. Na unapozungumza jua, inabidi wataalamu ndio watakaoweza kutia tiki, wao ndio watakaoweza kusadikisha kwamba naam, ama kwa hakika Qur'ani yataka kupewa masikio madhubuti sana. Watu wa kawaida kwa hakika pengine wataona kwamba labda ni mambo ya mazungumzo tu ya muda mrefu, siku nyingi yamesemwa hayo na hayajakuwa mpaka leo. Lakini innama yakhsha Allah, innama imetumika katika fani ya balagha, adatu hasrin wa qasrin. Innama, hakika si vyengine ilivyo hasa, yakhsha Allah, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, min ibadihi lulamau, ni katika waja wake wenye ilmu, waliobobea, waliosoma. Naweza kusema kwamba tumesikia siku nyingi habari hizo, jua litafanyaje, bahari kufanyaje, na mpaka leo tuko hivi hivi, hakijatokea chochote. Miaka na miaka wanazungumzia wazee wetu, babu zetu na hivi na hivi, puzi mtupu, mambo mengine kutishana tu ili mtu apate kustarehe na hivi na hivi. Watu wa kawaida wanaona hivyo, lakini watu ukiwatajia habari ya jua na mambo gani yatafanyika siku hiyo, wanaweza kupata mshangao mkubwa wa ile elimu ndogo ya astronomy walioipata. Jua liko mbali na ardhi wanaoishi binadamu kwa kiasi cha makadirio, kiasi tu cha hakika, hakuna hakika, ni makadirio ambayo wanadhania kwamba ndivyo, ni kiasi cha maili 93 milioni, na halafu power yake ilivyo inaonekana katika ardhi ni power gani ilivyojua. Ikiwa umbali wa 93 milioni na linakuja kupiga mwanga wake katika ardhi kwa spidi ya light, spidi ambayo ni spidi ya kiajabu, itaharibu akili yako ukisomeshwa, huwezi kuikadiria mpaka ikakubalika kwamba ndivyo hivi. Yachukua muda gani kufika mpaka anga lake ardhini? Na naam, linapofika ndiyo kila kitu kinapata uhai wake, kuanzia mimea, binadamu, wanyama, kila kitu chahitajia ile hit maalum ya jua. Na jua hilo hilo kama litaendelea kudumu na nguvu ile ile na umbali ule ule wa 93 milioni bila ya kuwepo mfalme, kama litakuwa exit vile vile lilivyo, linapiga vile vile kuanzia tokea asubuhi mpaka saa 12 liko katika hali ya kupiga spidi moja tu, basi la halaka kullu shay'in, itahiliki kila kitu maana yake. Sasa kwa kuwa iko mfalme mwenye kuendesha mambo, anajigeuza geuza, sayari zinakwenda kwa spidi maalum, mizunguko maalum, safari maalum. Jua la saa 1 ya asubuhi sio la saa 4 ya mchana, na saa 4 ya mchana linapitwa na saa 6 ya mchana, na la saa 6 vile vile limeanza kuonekana kwamba nguvu yake imekwisha. Pindi ikiingia saa 9, saa 11 ndo kabisa, na ikifika saa kama hizi halipo tena, watu wanaanza kuonja hewa nyingine, climate ishabadilika. Kwa hivyo tokeo hilo la mgeuko mkubwa wa kutisha wa kiyama limejikusanya jua, na jua watu wa kawaida hawawezi kuona kitu, wanajionea mambo ya kawaida tu. Tokea mtu kupata fahamu yake, jua tokea mashariki na kuchea magharibi, haya ni mambo ya kawaida tu kwake.
Mara jua, mara mvua. Kwa hivyo haathiriki sana. Lakini wenyewe wataalamu wa sayari hapa, kwa hakika ukiwaambia jambo hili inabidi akili zao zifanye kazi. Wanujumu, si jua peke yake ambalo limekusanya mgeuko huo wa dunia katika siku hiyo, bali na nyota vile vile zitafuatia kubadilika hali yake, kuondoka katika position iliyopo, kuachilia mbali kazi zilizotumwa na Mola wake, ambazo kazi hizo nyota na jua zimefanya kwa dahari, senchari kwa senchari, bila ya kutokezea mgongano wala maharibiko wala kufanyiwa repair mbinguni. Lakini wakati ukifika, Mwenyezi Mungu anaondosha, anaharibu, anabomoa. Kwa hivyo tokeo hilo litalikusanya jua, litakusanya na nyota, waljibala, na mpaka milima katika ardhi, wachilia mbali vya juu. Tokeo hilo la mgeuko wa dunia itavikusanya vitu mpaka majabali, nayo yawe katika mhangaiko mkubwa. Walbihar, tokeo hilo vile vile litakusanya bahari, na bahari zitakuwemo zimehusika katika mgeuko huo. Ni complete revolution, panapinduliwa juu chini, chini juu, panaharibiwa kila kitu, panataka kufanywa kitu kingine kipya kabisa. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, siku itakayobadilishwa ardhi iwe ardhi nyingine, siyo ardhi walioizoea watu. Wasamawatu, na mbingu hali kadhalika, viumbe wako wapi? Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, na viumbe watadhihiri, watatokeza, watahudhuria mbele ya yule mmoja mwenye kulazimisha mambo, atakavyo yeye ndivyo itavyokuwa. Hakuna mwenye kutumia hiari yake juu, wala hakuna pa kwenda kwa mwingine kukata appeal wala kwenda rufaa, ni yeye mwenyewe atakuamua, ndio hivyo hivyo. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lilabid, hapabadilishwi kauli yoyote kwangu mimi mbele yangu, wala mimi si mwenye kumdhulumu mja yoyote yule. Itakusanya mpaka bahari, wal ardh, na ardhi yenyewe pia itashiriki katika mgeuko huo. Angalia vizuri, dunia itageuzwa, itapinduliwa. Kupinduliwa kwenyewe imekusanya nyota, jua, majabali, bahari na ardhi yenyewe ambayo binadamu ndo maisha yao wanaendesha juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi yenyewe iko katika harakati za kuleta mabadiliko. Wasamaa, viliyoko juu si kama vitakuwa vimehusika vitu viwili tu, jua na nyota, bali eneo lote la juu, tamaa, kila kilichoko juu chochote kile, yaani mpaka ile gravity, nguvu ya mvutano iliyozuia sayari vile vile inaharibika. Kila kilichoko juu, mpaka ule uwezo wa kinga maalumu uliowekwa kuzuia miale ya jua isifike direct juu ya ardhi ikaangamiza, basi ile nguvu vile vile ya mchujo vile vile haipo tena. Sasa ina maana jua linakwenda moja kwa moja kwa viumbe katika ardhi. Wal an'am, hata wanyama vile vile wataingia kwenye taharuka hiyo ya siku hiyo katika mgeuko huo. Walwuhush, na tukitaja an'am tunakusudia wanyama special wale wa kufugwa, ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Hawa ndio katika an'am, wale wanyama ambao binadamu wanakuwa wanawasarifu. Si wao tu katika watu waingia kwenye taharuka hiyo, bali walwuhush, na hata wanyama pori vile vile, wafalme wa misituni wanaoogopwa kuanzia na wanyama wenzi wao na mpaka binadamu wao wanatikisa pori, simba, chui, fisi, tembo, nani nani, wote wataingia katika taharuki ya tukio hili. Kama yashmulu albashar, vitaingia vitu hivyo katika mtaharuki siku hii, kama atavyokusanyika vile vile na kiumbe binadamu. Yeye ndo kabisa, yeye ndo kabisa kaekwa mwisho hapa kutajwa, kwa sababu katika vitu vyote hivyo dhaifu ni yeye. Kazidiwa stahamala mpaka wanyama wataweza kustahimili kidogo, yeye hawezi kabisa, hawezi kabisa. Jambo dogo tu yeye humtetemesha likamtisha. Kama nini? Kama kuzibwa kwa nuru ya muda wa saa moja ya jua katika total eclipse.
Inamfadhaisha binadamu na kumwendesha roho mbele. Mambo itakuwaje? Mambo itakuwaje? Saa nzima, saa nzima, kisa totoro. Na sio jua tu, bali hata baa mwezi iliyozoeleka tarehe 13, 14 na 15 ikapatikana pale total eclipse, izibwe kabisa, kuwe usiku kisa. Wakati watu wa leo tarehe kadhaa kadhaa, hakuna wingu juu, ni usiku safi kabisa. Binadamu ni mwepesi kabisa, humfadhaisha tokeo hili. Roho ikawa inamwenda mbio, ni katika kiumbe ambaye hawezi kustahimili msukosuko wowote katika hayo mambo ambayo Mwenyezi Mungu atayaleta. Lolote haliwezi binadamu, na jeuri yake yote aliyonayo hawezi kustahimili tokeo lolote. Wayahuzu lkaunu, na utatikisika ulimwengu, hazzan anifan, mtikisiko wa nguvu, tawilan, tena utakaodumu muda mrefu, si kitu ambacho cha dakika moja mbili. Angalia vizuri, earthquake yoyote ambayo imetokea duniani haikuweza kuchukua kwa muda siku 6 wala 7 wala 8, ni dakika moja mbili tu, mbili tu. Mitikisiko ya ardhi inakuja kwa dakika moja mbili mpaka 5 6, basi ni hizo hizo. 50 million binadamu wamepoteza maisha yao, pakukaa hakuna, majumba yote yamebomoka, mito kujaa, dakika mbili tatu tu. Lakini huu utakuwa ni mtikisiko wa dunia kwa muda mrefu ambao anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu mpaka wake. Maana jambo likianza ndo limeanza moja kwa moja, hakuna kwamba tusubiri kidogo, labda ikifika magharibi itakuwa basi mambo haya. Hapana, tokea mchana mambo yameanza kuharibika. Usingojee kwamba ikifika usiku labda utapata pale kwa sababu hivi. Watu wote hamkani mbio moja kwa moja, hakuna mtu na mwanawe kujuana na babake na mamake, hatari tupu tu. Pa kukimbilia kwani pako, walioko nje watakimbilia ndani ya majumba, na waliomo ndani ya majumba hamkalika kutoka nje. Ndani mambo yameharibika, nyumba zinatisha, mitikisiko moja kwa moja, na wale walioko nje wanaona kwamba labda salama yetu tukimbilie ndani kule, walioko ndani watakutoka. Yantasiru fihi kullu ma fil wujudi, kitatapanyika katika siku hiyo kila kilichopo katika ulimwengu huu kitatapanyika, kiondoke pahali pake, kiwe hakijijui kinafanya nini. Chochote kile, si jabali wala binadamu wala mnyama, kitatapanyika. Bahari haijitambui kwa hakika, imepewa amri na Mola wake, fanya kitu kadhaa, haijitambui inafanya nini, imo tu. Wala yabqa shay'un, na wala hakitabaki kitu, illa waqad tabaddala, isipokuwa kwa hakika itakuwa kimebadilika, wataghayyara, na kimegeuka, min hauli ma yahduthu, kutokana na kishindo ambacho kitazuka, fi dhalika alyaumi rahib, katika siku hiyo yenye kutisha sana. Haya yote Mwenyezi Mungu anataka yaaminiwe, yakishaaminiwa vizuri, ikipatikana hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kufanya hivyo, viumbe wakataadabu wakawa ndio kumtii Mola wao, udhia umekwisha, ugomvi umekwisha, salama tupo duniani. Na hata tokeo hilo likija halitowakuta tena waumini. Waumini safari zao zitafanya vizuri kabisa, makusudi kabisa, kwa kubembelezwa na malaika na kuambiwa maneno mazuri, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, hapana hofu kwenu nyinyi, alla takhafu wala tahzanu, hapana hofu kwenu nyinyi wala msihuzunike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, nahnu awliyaukum, sisi ni walinzi wenu, fil hayati dunya, katika maisha ya kidunia, wa fil akhirah, na hata huko mnakokwenda vile vile. Walakum fiha, na huko msifikirie kama mtakuwa wageni, huko mnangojea mkirimiwe. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko mtayapata yale ambayo zimetamani nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na huko mtayapata yale yote mtoyoagizia. Utoagizia kitu kapewa chingine, ukaambia kwamba tunasikitika pesa kama hizi imekuwa mambo watu wengi, kwa hiyo imekwisha. Kwa hiyo dalili yake utapata kinywaji, lakini si kama kile, lakini kimelingana. Hakuna habari hiyo, ma tashtahi anfusukum. Tayib, wala yabqa shay'un, na wala hakitobakia chochote, illa waqad tabaddala wa taghayyara, isipokuwa kwa hakika itakuwa kimebadilika na kimegeuka, min hauli ma yahduthu, kutokana na kishindo kitakachozuka, fi dhalika al-yawmi rahibi, katika siku hiyo yenye kuhofisha mno.
Ni sehemu ya mwanzo ya sura hii, na kabla hatukutoa utangulizi wa sehemu ya pili, basi hebu sasa tuangalie tafsiri ya sura, nini Mwenyezi Mungu anazungumza katika hayo tuliyoyataja kwa utangulizi. Tafsiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha shamsu kuwirat. Baada ya utangulizi ule tuliotoa, sasa inakuja tafsiri yenyewe, sehemu ya mwanzo. Tumesema kwamba sura hii itakuwa inafanya matibabu katika nyoyo za viumbe, kutibu mambo makubwa mawili makubwa sana, nayo ni muhimu mno, kwani kutengenea kwa akhira yake mtu na dunia yake mtu, salama ya ulimwengu yategemea mambo hayo mawili kuaminiwa na viumbe. Yakiaminiwa mambo hayo, yakatekelezewa mambo yake, basi salama ya ulimwengu itapatikana kwa hakika. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka watu wote wafahamu hivyo, kuanzia Waislamu wenyewe na wasiokuwa Waislamu wajue iko dharura gani, iko haja gani, kuna umuhimu gani wa kuaminiwa mambo haya na tija gani itatoka ndani yake. Idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa kunjwa. Nasema tena maneno kama haya kwa watu wa kawaida ambao nyoyo zao kishakaa shetani kaziba kabisa, akiingii kitu hapa, wanatoa maneno kwamba hey, basi itakuwa habari siku hiyo jua litakunjwa kunjwa. Yaani kwenye akili zao ni katika jambo mustahil, haliwezekani kabisa kufahamu kwamba jua litakunjwa kunjwa, na huo mkunjo wenyewe hawajui maana yake nini. Tunasema kwamba ingelikuwa habari hii kaizungumza yoyote mwingine ambaye anadhaniwa kwamba ana nguvu katika dunia hii, kwa mfano amefikia katika teknolojia yake kama walivyofikia sasa hivi duniani watu kwa kutengeneza manyuklia, maatomic bomb na kadhalika na kadhalika, basi ingelikuwa anazungumza yeye, tungemwambia nenda katafute maneno mengine ya kusema, tafuta jambo lenye maana la kufanya hilo jambo kabisa, upuuzi mtupu, wacha kudanganya watu duniani. Tungemwambia hivyo. Lakini ilivyokuwa huu ndio wahi, mwenye kusema maneno hayo ndiyo yule Rabbu samawati wal ardi. Hapa hakuna jambo la kushangaza, mwenyewe ndiye aliyeumba na anasema kwamba idha shamsu kuwirat, wakati jua litakapokunjwa kunjwa. Hadhihi alaya, aya za mwanzo hizi, bayanun li ahwali alqiyama, ni zenye kubainisha kishindo cha siku ya Kiyama, wama yakunu fiha, na yale ambayo yatokezea ndani yake, minashadaidi, katika mambo mazito, mambo magumu, walkawarithi, na kukunjwa kunjwa kwa ulimwengu, wama ya'tari alkaun, na mambo ambayo yatatokezea kufanywa na dunia. Dunia itafanya nini? Itageuka. Walwujudu, na kila kilichopo vile vile, min madhahiri taghyiri, itakuja katika kudhihirika katika mabadiliko, watakharibi, na kubomoka. Walmaana, na maana yake, idha shamsu kuwirat, yani idha shamsu luffat, wakati jua litakapokunjwa. Tulafu shamsu, litakunjwa jua, tena mkunjo wenyewe. Wa fi ayatin ukhra, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi, siku tutakayokunja kunja viliyoko juu, likiwemo jua ndani yake, mkunjo wenyewe katayi sijilli, kama zinavyokunjwa kunjwa karatasi za faili. Katayi sijilli, sijili na vyote ni maandiko, yani umeweka hivi unakunja kama hivi. Katayi sijilli, kama mkunjo wa karatasi, lilkutubi, ya vitabu. Kama badana awwala khalqin, msituchezee viumbe sisi, kama tulivyoanzisha kuumba mara ya mwanzo ndivyo nuiduhu, twarejesha tena. Kuumba mara ya mwanzo ilikuwa ni vipi? Kwani palichokuwa tabu yoyote? Palihitajiwa mafundi kwanza, wingi wa vibarua kuajiriwa na kukusanywa vitu mbalimbali, pakatakiwa zana za kutobolea, hapakutakiwa chochote. Kama badana awwala khalqin nuiduhu, kama tulivyoanzisha mara ya mwanzo kuumba umbile la mwanzo ndivyo tutakavyorejesha. Innama amruna lishaiin idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun, hakika sisi jambo lolote lile tukilitaka
Liwe ni kuliamrisha kuwa basi huwa tu mara moja. Yauma natwi samaa, siku tutakapokunja kunja mbingu, Mwenyezi Mungu atakunja kunja, na kukunja kwenyewe katoa mfano tashbihi, tamthili, katoa mshabaha wa kupigia mfano ka tayyi sijili, kama vile mkunjo wa karatasi lilikutuza vitabu. Lakini idha shamsu luffat, wakati jua litakapokunjwa, yani wamuhiya dhauha, na ukafutwa mwangaza wake. Huo ndio mkunjo wenyewe. Kukunjwa kwenyewe ni kufutwa ule mwangaza wake haupo tena. Na haya Mwenyezi Mungu si kama tudhanie kwamba ni mambo gani haya yasioingia akilini, itawezekanaje? Anatuonyesha kila baada ya muda fulani katika mapato ya mwezi na jua, yale ndio tunaonyeshwa hivyo, ndo namna yake itakuwa. Inkasafati shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil Madina, liliwahi kupatwa jua katika zama za Mtume pale Madina. Lilipopatwa jua, faqalu, watu wakasema ya kwamba inkasafati shamsu limauti Ibrahim, jua leo imepatwa kwa sababu cha kifo cha Ibrahimu mwanawe Mtume. Na huyo Ibrahimu alikuwa tena ndiyo wa mwisho katika wanawe wanaume. Kaanza kuondoka Kasim duniani, akaondoka na Abdallah. Kwa tamaa ilikuja kwamba labda atabakia yule Ibrahim, na Ibrahim naye katika umri wa mwaka mmoja na miezi 6 kiasi hivi, au miezi 8, au jumla ya miezi 18 kama hivi, lakini hakuchini miaka miwili alikuwa katika umri wa kunyonya akaondoka duniani. Wakawa wanasema watu kwamba jua limepatwa leo kwa kifo cha mtoto wa Mtume, kwa hivyo ghadhabu za Mwenyezi Mungu, mbingu zasikitika leo, hata mbingu zasikitika leo, hazikuona kwamba ni jambo hilo, basi jua limepatwa. Kama kawaida Bwana Mtume kuna sunna maalum kaisunisha, likipatwa jua au mwezi, ziko swala maalum zimewekwa. Waislamu wanatakiwa ikiwa kwa jamaa au kwa mtu peke yake nyumbani, akiyaona mambo yale ni kwamba aingie katika ibada. Na namna ya kusaliwa salati al-kusufi au al-kusufi ni kisomo kirefu cha Qur'an ndani yake, na namna yake kusaliwa kwake katika rakaa moja mtu anarukuu mara mbili au mara tatu katika rakaa moja, au mara nne au mara tano, zote zimethibiti kwa Mtume hizo. Yani baada ya alhamdu anasoma mtu Qur'ani kwa kiasi fulani kirefu hivi, halafu Allahu akbar anarukuu. Akinyanyuka pale anainuka samia Allahu liman hamida, lakini hatakwenda katika sijida, anaendelea na Qur'ani tena bila alhamdu. Alhamdu ya mwanzo kusoma ile, anaendelea kusoma tena Qur'ani nyingine. Atakapomaliza atarukuu tena hapo tena. Sasa akitaka samia Allahu liman hamida anaweza kwenda katika sijida, au atasoma tena Qur'ani nyingine, atarukuu kama mara mbili au mara tatu au mara nne au mara tano, zote zimethibiti katika rakaa ya mwanzo hiyo. Na rakaa ya pili anafanya hivyo hivyo, lakini ikiwa rakaa ya mwanzo anarukuu mara mbili na rakaa ya pili mara mbili, ikiwa ya mwanzo mara tatu na ya pili mara tatu, ikiwa ya nne ya kwanza mara nne na ya pili mara nne, ikiwa ya kwanza mara tano ya pili mara tano. Hivyo ndio mpangilio wake kwa hakika. Wakati mambo ya kupatwa jua na mwezi yanaendelea, Muislamu yumo ndani ya ibada amezama, na sio kama wajinga wanavyodhani kwamba labda nyoka, kuna nyoka mbinguni huko kaukamata mwezi tena wampigie madebe huko chini, nyoka we, nyoka we, uache mwezi wetu, nyoka we. Na wengine kupata tabu ya kupangura vifua na kudhikiri na vishindo yale. Kwa hakika ma anzala Allahu biha min sultani, hakuyateremshia Mwenyezi Mungu hoja yoyote. Kilichopo ni swala, au akajitaka mtu kwa heshima na adabu amtakiri Mola wake. Ikiwa pengine yeye ni mwanamke ana dharura hawezi kuswali, atamtakiri Mwenyezi Mungu kwa tahlili na tasbihi na takbir na kuleta istighfari sana kwa adabu na heshima kubwa, mpaka mambo yale pengine. Ili kuna hikma ambayo wanasayansi hivi sasa wameithibitisha, na Mtume katoa mafunzo hayo katika siku za ujinga. Hakuna hata microscope au telescope iliyoweza kugundua itafanyika dhara gani. Wakati jua kwa mfano limepatwa, pale linapoachiwa pale, ikiwa mtu ataangalia kwa macho matupu, naked eyes, bila ya chombo cha kumzuia kama darubini vile, Anaweza akapata upofu wa maisha yake, wasiweze madaktari wowote kumfanyia operation ya macho, kwa sababu linakuja na kasi maalum jua lile, halitakiwi kutizama. Basi Mtume akatoa amri watu waingie kwenye ibada, anasema fa inna shamsa wal qamar. Kisha Mtume akatoa khutba baada ya swala ya jua kupata, akazungumza nao, kwa sababu ilikuwa ni amri ya akida. Watu wameamini jambo, watu wameitakidi jambo, na kuitakasa akida lazima, hususan kwake Mtume. Kila ukihisi pahala watu wanaamini vitu ovyo ovyo, lazima uinuke useme, au utakuwa mas'uli siku ya Kiyama, kwa nini kuitakasa akida? Mtume akawaambia, sikilizeni nyinyi watu, inna shamsa wal qamara ayataini min ayati rahmani au min ayati llahi, hakika ya jua na mwezi ni katika alama mbili miongoni mwa dalili za Mwenyezi Mungu. Hizo ni dalili za Kiyama. La tankasifani au la yankasifani, havikamati viwili hivi limauti ahadin wala lihayatihi, kwa sababu ya kifo cha yoyote, hata mtoto wa Mtume kama Ibrahim, wala lihayatihi, wala kwa sababu ya uhai wa yoyote. Asije akasema mtu no, safari hii mwezi umepatwa kwa rangi ya damu, kwa hiyo watakufa mfalme katika eneo fulani. Hakuna sababu yoyote ya maisha ya binadamu. Au mwezi umepatwa kwa kitu kadhaa kadhaa kadhaa, washasema wataalamu, mashehe, waganga nani, mwaka ujao na hivi na hivi. Hakuna sababu yoyote ya maisha ya binadamu ila dalili za Mwenyezi Mungu zimewekwa za Kiyama. Fa idha raaitumuhuma, basi mtapoviona viwili hivyo vimekamatwa, aidha jua au mwezi, fafzi'u ila salati au fafzi'u ila dhikrillahi, kimbilieni sala, kimbilieni utaji wa Mwenyezi Mungu, hata tankashifa ma bikum, mpaka yaondoke yale ambayo yamekupateni pale. Na kuna swala maalum kusaliwa, ni sunna, Mtume kasunisha hiyo, kaiswali jamaa na Waislamu, kisha akahutubia. Kwa hivyo kukunjwa kunjwa kwa jua ni kufutwa nuru yake. Khairu ma yufassiru alqur'ana alquran, kilichokuwa bora zaidi kufasiria Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika sura iliyoitwa kwa jina la tokeo la siku hiyo, Suratul Qiyama. Mambo haya utayaona Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameyaradisha sura nyingi. Kila unapokwenda unakuta nguzo hii ya imani inasimuliwa kwa aina yake, namna yake. Mara pataja mifano ya kufufuliwa viumbe, mara vitisho, patotokea nini hivi na hivi, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara wa ma hum bisukara. Inataja tokeo hili ni nguzo ya imani ya Kiyama, inatajwa kwa mifano maalum. Akisha Mwenyezi Mungu akaona kwa hikma yake bado viumbe watakuwa hawajafahamu uzito kuaminiwa nguzo hii, akaiweka sura maalum kwa jina Suratul Qiyama. Anaianza sura kwa kiapo la uqsimu, na hapa mimi anaapa nani? Hana haja ya kuapa yeye, Mungu anaapia nini? Ukisikia anaapa kuna jambo kubwa manake, na la mahala hakuna vingine, lazima liwe. La uqsimu biyaumi alqiyamati wa la uqsimu binafsi lawama ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumu alqiyama, ayyana yaumu alqiyama. Mwenyezi Mungu anasema itakuwa lini? Fa idha bariqa albasaru, wakati litakapokodoka jicho la binadamu kuyangalia mambo yamebadilika. Wa khasafa alqamaru, na likapatwa na ukapatwa mwezi, yani muhiya wa uhuhu, ukafutwa mwangaza wake mwezi. Ama kufutwa mwangaza wa jua au mwangaza wa mwezi au zote viwili pamoja. Wajumia ashamsu walqamaru, na vikakusanywa sasa, vinakwenda kwa muda mrefu daima sambamba. Total eclipse haiondoki, kila linapokwenda nguvu ya mvutano imeshaharibika, hakuna kubishana tena. Watu walizoea baada ya saa moja mambo yameshakuwa meupe. Kwa hivyo walioko bichi pwani kule na fiski zao wako uchi na chupi zao tu, baada ya saa moja bukheri, anga litatokeza pale pale. Lakini likitokezea siku hiyo, wanaona saa moja imekwisha, mambo hayajakaa sawa, saa mbili zimekwisha, kila kiko pale pale. Tena kuna baadhi ya sehemu katika dunia itakuwa ni usiku, na kuna baadhi ya sehemu katika dunia itakuwa ni mchana, mchana wa saa 4 au 5 asubuhi au 6 mchana, giza totoro. Huo ni mshtuko mkubwa kwa katika dunia. Unangojea kuachiwa kwa jua kwa muda wa saa moja alikuachiliwa, muda saa 2 nzima zimepita kuachiliwa, mmekwenda mpaka muda wa masaa 3, muda wa masaa 6, giza totoro.
Halafu inaanza kuonekana bahari inabadilika, inakuja na maji mengi sana, kiza totoro. Maji hayo yanaanza kupanda bendera jaihu, maji hayo yanatoka Kizingo yanaingia majumbani, Kikwajuni hiyo maji pacha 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 mpaka magotini, maji hayo vifuani, maji hayo kwenye vitanda ndani. Jua na mwezi kimya, viko sambamba katika total eclipse. Wa jumia shamsu wal qamar,
Kutwa nzima ishapita mpaka magharibi,
mambo yako vile vile. Hapo ndo viumbe tena itabidi wahangaike. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar.
Sasa mambo yamethibiti kuwa ndivyo.